Kawaida simu sio mafanikio. Yaani vile kwanza simu mbili mbili vipi? Mimi nazo tatu ambazo kazi ni kubwa sana. Kwa hiyo simu moja haiwezi kumiliki kazi zote nilizonazo mimi kwa hiyo. Kazi zangu mimi zinahitaji simu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kama kawaida, kama kawa, mimi naitwa Gatobas GR Mr.
Mume, lakini tafadhali pamoja na baba yetu.
Kabrandi Kadogo bana. Exclusive interview nilikwambia leo nipo kwa Balenciaga, msanii wa Vibration.
Hii inakuja kwa mama zote. Hii hapo. Anakwenda kuwatoza kama zawadi, si ndio?
Leo ni siku pekee ambayo mke wake ametoka nje. Tuseme ni siku maalum kwa sababu ya mke wake kutoka nje. Imenibidi nichukue muda mchache kuongea na kaka mkubwa ambaye ni DECK REAL akiwa na mke wake, nipige naye mastori, tuongee mawili matatu kuhusiana na swala la siku ya leo.
Jamani, familia ya upande wa mume, tafadhali kiujumla, naomba msimame wote kwa pamoja.
Hii hapa ni Sadi TV, subscribe, like, a comment, uwe wa kwanza kupata update zetu.
Baba zetu,
Hatupoi, hatuboi. Tuondoke duniani chao. Inakuwaje kama mkubwa?
Safi.
familia ya upande wa mume
Mishe zikoje?
Uko poa.
hawa wapo?
Siku ya leo umeshindaje kwanza kwa blaza?
Namshukuru Mungu nimeshinda salama.
Lakini kama mpo semeni tafadhali, muda tena ni mchache.
Sio. Shem nani endeleaje hapo?
Jambo iko poa.
Jambo. Au sio? Imekuwa ni mara ya kwanza labda kumuona Brother Dick kuja na msafara mdogo sana, maana tushazoea ukiingia hivi yani watu 10, 7, 5, lakini leo umekuja wewe na wife material. Kwa nini?
Haitokea sherehe hii kwamba itokee, imenikuta mimi niko kwenye matatizo makubwa sana. Lakini kwa kuwa nawathamini sana wadogo zangu ndio maana nimeforce nije.
Jamani, familia ya upande wa mume hususan
Na wale ambao walikuwa tayari ndio nimekuja nao.
Yeah.
baba zake, namaanisha ndio
Matatizo gani blaza? Matatizo gani?
Ya msiba.
Ya msiba. Pole sana. Amefariki nani?
baba zake na Balenciaga, baba
Mwanafamilia.
Mwanafamilia.
zake na mume mtu, tafadhali
Upande wako ama upande wa Shem?
Upande wangu.
Upande wako.
popote pale mlipo, ukumbi ni wa kwenu, tucheze na muda.
Nani huyo, baba, mjomba, nani ama vipi?
Mtoto.
Mtoto. Pole sana blaza.
Asante.
Mtoto wako kabisa ule mzee.
Mtoto wa blaza.
Mtoto wa blaza. Pole sana blaza.
Asante.
Una kipi cha kutuambia kwanza kuhusiana na siku ya leo?
Siku ya leo ni siku nzuri kwa sababu mdogo wangu Balenciaga amekwenda kutimiza moja kati ya ndoto kubwa, moja kati ya agizo ambalo imetufanya sisi tuishi hapa duniani.
Yeah.
Kwa hiyo ni siku yenye furaha kubwa sana, nashukuru.
Furaha kubwa sana.
Yeah.
Unajua mimi hapa sio msanii, lakini kuna kitu ambacho mimi najiuliza sana. Wasanii sasa hivi wanachukua jiko sana kwa haraka. Yeah. Sasa watu tunajiuliza hiyo hapo inatokana na nini labda? Una kipi cha kutuambia kwa sababu pia wewe ni mojawapo ya wasimamizi ya wasanii hapa nyumbani.
Ni wakati umefika tu. Wasanii washafika kwenye wakati wa kubalee na wamefika wakati kwamba wanatakiwa wachukue jiko kwa sababu ya kuepukana na tamaa tamaa za hapa na pale.
Hii hapa ni ya mwisho tafadhali. Baba zake na mume upande wa mwanaume tafadhali, baba zake wote ambao wapo ukumbi ni wa kwenu.
Kwa pia ni moja kati ya kitu ambacho kinazuia tamaa mbalimbali
Yeah. Tuseme ni na vishawishi.
na vishawishi.
Lakini huwaga tunaamini msanii anaweza kaoa lakini macho nje sana.
Sio kama vile ambaye hajaoa. Kwa anakuwa macho nje lakini anakuwa na hofu kwamba kuna mtu nyuma yangu hapo, kuna mtoto wa watu hapo nyuma ananiangalia. Yeah.
Unatoa ushauri upi kwa sababu ya mdogo wako? Unatoa ushauri upi kwa sababu ya mdogo wako?
Anatakiwa aishi maisha tofauti na ubachela ambapo alikuwa akiishi before.
Yeah.
Alikuwa anafanya kila anachokijua.
Yeah.
Alikuwa anatoka anavyojua yeye.
Yeah.
Alikuwa anafanya kila anachokitaka yeye.
Yeah.
Lakini kwa kuwa ni mtu ambaye ameshaoa tayari, anatakiwa kuishi life tofauti sana.
Okay, tafadhali tucheze na muda, tunawaambia kwamba
Karibu sana. Hivyo yani.
Au sio?
Yeah.
Yeah.
upande wa mume baba zake ndio
Hivi kuna tofauti gani ya mtu ambaye ameoa na bachelor?
Mtu ambaye ameoa anatakiwa kuwa na utofauti huko kwenye
baba zake upande wa mume ni kwamba shangazi mtu, mama mtu, dada mtu,
aliyeoa anakuwa anapangiwa kuna muda cha kufanya au anakuwa anashauriwa cha kufanya.
lakini kwamba lakini wajomba mtu hapana.
Ambaye ni bachelor anakuwa hapangiwi chochote na haambiwi chochote na ashauriwa hata kama akikosea.
Ni wasema mama mtu, shangazi mtu, upande wa mume.
Yeah.
Anafika saa 9 za usiku anajilalia zake. Kuna muda anaweza kafunga hadi mlango hata siku mbili asionekane nyumbani. Lakini ukishaoa huwezi kukaa nyumbani siku mbili, huwezi kukaa siku mbili hujafika nyumbani au siku moja.
Shangazi mtu upande wa mume tafadhali, tucheze na muda, muda sio rafiki.
Au masaa yale yakipita lazima watu wakuulize.
Shangazi mtu, dada mtu, wifi yake mtu,
Lazima mke wako akuulize.
Au sio? Ni kitu gani ambacho mtu anatakiwa kukizingatia akishaoa kama mvulana, yani kama mwanaume?
Balenciaga na mashemeji zake, si ndio? Sio mashemeji upande wa mke.
Ni vitu vingi sana vya kuzingatia ukishaoa.
Yeah, kama tano hivi.
Tafadhali
Nipe kama tano hivi.
Kama tano, kwanza unatakiwa kuwa
Balenciaga kaka yake ana mke ndo shemeji yake huyo, si ndio?
unatakiwa kujua majukumu yako kwa yule ulimuoa.
Yeah.
Cha kwanza, emea kwa wakati.
Yeah.
Hata kama mmegombana unatakiwa kuacha hela.
Yeah.
Shangazi mtu, dada mtu, mama mtu wa upande wa mume
Hiyo ni condition, sio kwamba ni ombi, ni lazima.
Yeah.
tafadhali, ukumbi ni kwenu.
Hata kama mmegombana unatakiwa kumpa tendo la ndoa.
Patana ndoa, yeah.
Mke wako au mume wako.
Tucheze na muda, muda tu sio rafiki.
Sio, unaelewa?
Tunafanya lisali moja tu.
Cha tatu ni kwamba hata kama cha pili, hata kama ikoje, hutakiwi kwenda afu ukatoka bila kuaga.
Asante sana DJ.
Ukitoka bila kuaga. Ila ukitoka lazima uage. Mke wako ana haki ya kujua unaenda wapi. Au ana haki ya kuagwa. Cha tatu ni kwamba unatakiwa uvae au utokelezee vile ambavyo mke wako anataka. Cha nne ni kwamba unatakiwa mshirikiane katika maamuzi ya chochote kile ambacho unatakiwa kukifanya. Kuna ambacho unataka ukifanya inabidi umshirikishe pia mke wako kama kina uhitaji wa kumshirikisha. Ukiwa bachelor huwezi kumshirikisha yoyote kwa sababu uko peke yako. Ukishaoa lazima umshirikishe, bana mimi mke wangu nataka ninunue uwanja, nataka nijenge. Haya, mnakaa chini mna plan. Cha tano, unatakiwa kula pasipo mke wako kuwepo.
Ah, brother.
Ndio maana yake.
Kwa nini?
Lazima ushakuwa na mtu wako, yani ubavu wako sasa unakulaje peke yako? Lazima mke wako ule naye.
Yeah. Au sio? Wacha nichukue pia dakika ndogo kwa sababu ya kuongea na Shem.
I don't know.
Poa. Guys, tusogee kwa sababu ya Mrs. Dick Real za saizi Shem.
Salama.
Unaendeleaje?
Sijambo.
Umependeza.
Asante.
Gharama kutoka kwa blaza hiyo. Au sio?
Kama kawaida.
Kama kawaida. Kuna watu ambao waga unakaa nao sana karibu. Wale akina Joel, akina Stasha, lakini leo sijakuona nao. Vipi hiyo?
Wamesharejea.
Unasharejea nyumbani. Umekuwa mpweke.
Ndio.
Pole sana.
Asante, imeshapoa.
Yeah. Pia tumeona posti ambazo brother Dick aliposti mkiwa na Sister Joel analia kwa uchungu kabisa kutoka mikononi mwa brother Dick na mikononi mwako. Swala kama hili kwanza lilikufikiaje wewe kama mke wa Dick Real?
Mimi mwenyewe nilipokea kwa masikitiko sana, kwa kuwa tuliishi kwa pamoja, kwa nimeshamzoea na yeye alikuwa shatuzoea. Kwa hiyo ni kitu cha huzuni, ila hatuna budi kukubaliana na matokeo.
Au sio? Kuna kitu labda cha kutuambia kuhusiana na siku ya leo? Maana umekuja kama mgeni fulani hivi.
Si ni mimi ni mwalikwa tu.
Wewe ni mwaliko. Lakini pia mwaliko ni mgeni.
Ni mgeni.
Yeah. Kuna kipi basi cha kuambia kuhusiana na siku ya leo?
Nimekuja kuwatakia tu ndoa njema.
Ndoa njema.
Tunawakaribisha kwenye ulimwengu wetu.
Yeah. Ushauri kidogo kwa sababu ya bibi harusi.
Bibi harusi, ushauri naweza kumshauri kuwa kwenye ndoa kuna mambo mengi. Inabidi awe mvumilivu, akubaliane na matokeo kwa kuwa amechagua ndoa. Yote atakayoyakuta avumilie. Mambo ni mengi, kuna siri kubwa sana kwenye ndoa.
Siri kubwa sana kwenye ndoa. Au sio? Unaweza labda kutuambia kuna tofauti gani ya mwanamke akishaolewa na ambaye anaolewa na ambaye hajaolewa? Utofauti wao uko wapi?
Tofauti ni mkubwa sana. Mwanamke ambaye hajaolewa yupo kwao, anaweza kujipangia kila kitu, anafanya kila kitu anachojisikia.
Yeah.
Ila ukishaolewa unakuwa chini ya mamlaka ya mwanaume. Unafuata yaani uongozi wa mwanaume, ndio anatakiwa akupangie kipi cha kufanya na kipi sio cha kufanya. Ndio tofauti mkubwa.
Au sio? Tofauti mkubwa sana. Nimependa sana kwa muda wako. Naona familia ya Midoshi ni simu mbili mbili tu. Eti blaza.
Ni mambo ya kawaida.
Eti blaza, familia ya Midoshi ni simu mbili mbili tu mkononi.
Eh?
Familia ya Midoshi ni simu mbili mbili mkononi.
Kawaida simu sio mafanikio. Yaani vile kwanza simu mbili mbili vipi? Mimi nazo tatu ambazo kazi ni kubwa sana. Kwa hiyo simu moja haiwezi kumiliki kazi zote nilizonazo mimi kwenye. Kazi zangu mimi zinahitaji simu. Kwa hiyo ndio maana
Au ukiongea kwamba simu sio mafanikio, kuna wasanii ambao labda wanamiliki sasa hivi simu kubwa ambazo useme 17, na mzungumzia kaka mkubwa Nyago Meni, na anatuambia kuwa simu yake ni nyumba, afu tena ni simu, afu tena ni mahari. Kwa ukituambia kuwa simu sio mafanikio, tunakuwa kama tukuelewi fulani.
Sasa unielewe vipi hapo?
Na mimi sielewi kwa sababu mimi naamini simu ni mafanikio brother.
Mimi siamini hivyo, kila mtu anakuamini kwake ndugu yangu.
Yeah.
Mimi siamini kwamba simu ni mafanikio. Huwezi kuniforce mimi kuamini kwamba simu ni mafanikio. Simu sio mafanikio bro. Simu kazi yake ni kuwasiliana. Ndio maana ikaitwa simu ya mkononi. Ni mawasiliano tu. Uko wapi? Niko sehemu fulani kute. Hivyo.
Hivyo tu.
Kwa simu haina kazi yoyote, yani simu hii haiwezi kuiweka chini tu kwamba ikakubeba ikakupeleka sehemu nyingine.
Au ukaiweka chini au ukakuletea hela. Inategemea labda na matumizi kwenye simu yako, umeweka biashara. Hapo sawa, unaitumia kama ofisi. Kama mimi natumia simu zangu kama ofisi. Sio kwamba ni mafanikio kwamba kupata simu hichi chombo ndio nimefanikiwa, hapana. Hapana.
Au sio? Nimependa sana kwa muda wako kaka.
Haina noma.
Bana, nimechukua muda mchache kuongea na Deck Real na Mrs. Deck Real. Tumepiga story nyingi sana. Nakwambia simu sio mafanikio. Ushauri umetoka upande wa Mrs. Deck Real na kwa Deck Real pia kuhusiana na ndoa ya Balenciaga Jinja. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe, like, comment wa kwanza kupata update zetu. Hatupoi, hatubowi. Tuondoke duniani, chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.